Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwenye ofisi ya dada yangu hapa. Kama ukiona hii ni ofisi yake ambayo alikopo amefungua biashara ya mkaa kama unaona, lakini alitupromise pia anataka afungue biashara ya genge. Kama unaona hapa genge kashafungua hili hapa, anauza nyanya, anauza kila kitu hapa. Yote kwa yote ni kufanikisha yeye katika kufanya kazi zake za kumweza kumuingizia kipato yeye na mtoto wake. Maeneo haya ni maeneo mazuri sana bwana, anafanya yeye biashara, anauza mkaa na vitu vingine. Kwa hiyo hapa tumekuja kuonesha supplies ambayo amefungua genge hili kwa ajili tu ya kuendeleza biashara yake, lakini pia tunashukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kumsupport dada huyu, watu wote ambao wanaendelea kumfuatia dada huyu, maana hakika yeye ndo anaendelea kufanya kazi, anajituma kwa kweli, na ameanza mkaa, mkaa unaenda sasa hivi, na sasa hivi amefungua genge ambalo hili hapa anaanza kuuza vitu kidogo kidogo. Ehe, hivyo hivyo kwa ajili tu ya kuweza kujituma, kuendeleza na maisha yake. Nitaenda kuongea naye atanijuza ehe ilikuwaje mpaka akaja akafungua genge. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa hapa DTV, naendelea kumsupport dada huyu kwa kila kitu ambacho anakionyesha hapa katika biashara yake. Basi tufuatilie na niweze kuongea naye huku ndani niweze kujua ni kipi ambacho amekifanya. Na mtoto, naomba nikae hapa. Jamani, hongera. Umeamua tu surprise nini?
Hapana. Hapana.
Hongera kwanza kwa kufungua genge, si ndio?
Asante.
Una muda gani umefungua?
Na leo siku ya 4.
Siku ya 4 leo.
Ndio.
Tangia umefungua.
Ndio.
Biashara unaionaje?
Biashara inaenda vizuri, namshukuru Mungu, inaendelea vizuri. Vitu viliisha nikafuata tena.
Ya genge.
Ndio.
Ah, kwa ina maana ulinunua vikaisha ukafuata tena.
Ndio.
Ni kitu gani na kitu gani ambacho hakitoki sana?
Hamna vitu ambavyo havitoki.
Hamna vitu ambavyo havitoki.
Ndio.
Ina maana vyote vinatoka.
Ndio, vyote vinatoka.
Vipi kuhusu mkaa? Maana naona kama gunia ni mapya.
Mkaa uliisha, nikaagiza, tukaenda kuchukua kule store. Kwa hiyo huu ni mkaa mwingine tena. Ndio.
Yale magunia ya kwanza yalikuwa ni magunia mangapi?
Mara kwanza nilichukua magunia 7.
Yote yameisha.
Yote yameisha. Hii mara ya pili tena nimechukua ya 7.
7.
Ndio.
Ina maana hapa sasa hivi imebakia mangapi?
Hapa amebaki mangapi?
Matano.
Matano.
Bakia matano.
Ndio.
Ina maana mawili tayari hayo.
Ndio, na ile ambalo haijatumika.
Ah.
Hilo jingine ambalo la 6. Yaani lile ambalo la 7 ndio ule pale unaishia.
Naishia. Lakini saa hakuna shida. Yote kwa yote, lakini si Mungu anasaidia kwenye biashara?
Ndio, Mungu anasaidia, namshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, biashara zinaenda. Ndio.
He, vipi ulivyoona kuchanganya biashara mbili zako hizi? Zinakupa changamoto yoyote kwenye biashara hizo mbili?
Hamna changamoto yoyote.
Hakuna changamoto.
Ndio.
Na hapa kwenye biashara yako hakuna changamoto aina yoyote, si ndio?
Kwa hapa hamna biashara. Kwa hapa hamna changamoto yoyote. Sema nilitaka nianze kuuza miogo, sasa nikaandaa na vitu kabisa vya kunani vya kutumia. Sasa naona hapa panaingiliana.
Kivipi panaingilia?
Kwa sababu hapa nilipo mwenye banda hapa naye ndo anachoma miogo na majirani jirani pale. Kwa hiyo itanipa shida kwa sababu mwenye banda ndo anachoma, kwa majirani wasingenipa shida. Ndio.
Kwa mwenye anayemiliki libanda naye anachoma miogo, si ndio?
Ndio.
Ina maana ingekupa shida na wewe ukasema mwenye una.
Hivi karibuni siku ambayo mimi nimeshaandaa vitu, kesho yake naye ndo akaanza. Ndio.
Sasa utafanyaje na hivyo vitu ushanunua?
Ndo hapo najiuliza, nataka nianze tu nyingine, labda kama viazi vitashuka bei nichome hata chipsi.
Ah, zile chipsi za mtaani, si ndio?
Ndio.
Sasa utakuwa unajituma genge, mkaa, chipsi. Mama, unataka wewe mama biashara ni?
Amna, nataka hivyo hivyo nikiingiza kidogo kidogo napunguza mahitaji mbalimbali. Shida.
Utaweza kujituma kweli kazi zote tatu wewe mtu mmoja?
Amna, sio kazi ngumu sana ukizoea.
Sasa basi na hizo kazi zote zinazohitaji ni kitu hiki kimoja, usafi. Hizi kazi ukianza kazi za kupika pika, cha kwanza zinahitaji usafi. Cha kwanza uzingatie usafi, watu waone sehemu safi, watakuja kununua na watakuja kukuunga mkono, sawa?
Ndio.
Hicho ndio unatakiwa uzingatie sana masuala ya usafi. Vipi mtoto wako yule mwingine kwa?
Kaenda shule.
Anasoma darasa ngapi?
Anasoma darasa la 4.
Darasa La 4.
Ndio.
Ah, ndo kwenye mitihani. Vipi mitihani anavyoona huko, mipesi migumu?
Mitihani anasema ni mepesi. Sio migumu sana.
Sio migumu sana. Haya bwana. Anko, jambo?
Jambo.
Mzima eh?
Mzima.
Uko poa? Mbona kama umechoka choka hivi, vipi umeshiba sana? Mdomo umenona, umekula nini asubuhi?
Kula chai na mandazi.
Na nini? Na mandazi. Vipi lakini mambo yanakwenda? Umekuja kwenye biashara mama kumsaidia, si ndio?
Ndio.
Hapo unauzaga nini wewe mama akiwa ametoka?
Na gengeni.
Unauzaga gengeni? Ni kitu gani unajua bei yake pale gengeni cha kuuza? Nyanya mama anauza shilingi
Anauza pilipili 100.
200 na 100. Wewe unajua ya 200 na 100 unaijua?
Ndio.
Eh? Haya bana, umemwambia nini mama alivyofungua biashara ya genge, ulimwambiaje?
Nimwambia mama hivi.
Hatusikii.
Hebu nisikie, ulimwambiaje?
Nilimwambia mama hivi, mama, sasa hivi tunaona raha.
Sasa hivi mnaona raha. Ah, kwa kuwa mama yenu ana biashara, si ndio? Kula lakini si mnakula kila siku.
Ndio.
Sasa hivi hamshindi njaa, si ndio?
Ndio.
Haya bwana, kwa hiyo shule akifungua na wewe unaenda shule, si ndio mtoto mzuri?
Ndio.
Haya, mimi nitasafiri, nitaenda Zanzibar. Kuna mtu ameniahidi, ameniambia niende nikachukue zawadi yenu, sawa? Kwa hiyo nitaenda kuchukua zawadi zenu nitawaletea. Sawa mtoto mzuri? Haya. Haya sawa. Ujitahidi na usome. So dada anafanya mitihani na itafika zamu yako utafanya mtihani, sawa?
Ngapi kwanza kwa mitihani hii?
Eti mitihani umekuanga?
Ongea kwa sauti, hatusikii.
Nimekuwa
Sauti basi ongeza dada yake. Umekuanga?
wa kwanza.
Okay. Umekuanga?
200.
200. Ha! Mbona umefeli hivyo? Kwa nini? Tatizo ni nini? Tatizo ni nini dada?
4.
Au kwa sababu hujaenda shule muda mwingi?
Sasa nikwambie kitu kimoja mdogo wangu, sawa eh? Inabidi usome, sawa eh? Uwe unakaa unajisomesha mwenyewe, wapeleke watoto tuition mama, sawa? Hawa watoto wako watakuja kukusaidia baadaye, kwa sababu wewe umri wako sasa hivi unaenda, hawa ndio kwanza wanakuwa. Wakisoma vizuri, wakiwa na kazi nzuri, watakuja kukusaidia, sawa? Naomba wapeleke tuition. Unatakiwa uanze tuition, sawa mtoto mzuri eh? Ukirudi shuleni, mnafua nguo zenu, kama mnamsaidia mama kuosha vyombo ambapo amepika, mnaosha, mkimaliza mnaenda tusheni. Mkitoka tusheni mnarudi kazini kwa mama huku, mnakuja kumsalimia. Umesikia? Umesikia watoto wazuri?
Ndio.
Mwanze kusoma tusheni kwa sababu tusheni ni nzuri, itakusaidia wewe kwenye masomo yako, kwa ina maana uongeze bidii. Umenielewa? Mimi nitapitia pitia pia daftari zako za shuleni. Mimi huwa nikikasirika ni mkali na chapa watoto usiposoma. Umenielewa mtoto mzuri? Basi usitake anko akasirike. Anko akasirika utanichukia. Umenielewa? Na mimi sitaki unichukie mtoto mzuri. Umenielewa mtoto mzuri? Mimi nataka usome. Ukishasoma wewe baadaye hata uwe daktari au uwe rubani wa ndege. Hutaki kuendesha ndege?
Nataka.
Au unaona wenzako anapita angani huko, wako anakaa kwenye ndege. Sasa mimi nataka unaendesha hiyo mradi wewe unanipa lift na mimi, sawa? Sawa mtoto mzuri eh?
Ndio.
Ah, basi naomba ujitahidi. Mama atakutafutia tuition, uanze kusoma tuition, mradi uanze kufanya vizuri darasani. Umeelewa mtoto mzuri? Haya, sawa anko. Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na mtoto hapa, lakini matokeo yake ndio hivyo. Tumeambiwa matokeo yake kidogo hayako vizuri. Ehe, mama, plani inayokuja ni ipi? Sio kashangaa umefungua duka la jumla sasa.
Hapana, hiyo mpaka nijipange.
Jipange.
Huko ni parefu sana.
Pale sana.
Ndio.
Haya sawa. Bana, mimi nilikuja kukusalimia na lengo la kuja kukusalimia hapa ni kukuona na kukujulia hali yako jinsi gani unavyoendelea hapa, lakini kikubwa nashukuru kwa sababu kila ninavyokuja kwako nakuja kukuta maendeleo zaidi, na hicho nachokipenda, na mimi nazidi kukuombea kwa Mungu akubariki, akuzidishie zaidi na akupe roho ya imani na akuongezee riziki kabisa, uweze kufanikiwa na kufanikiwa kufanikiwa kabisa. Usijali watu watasema nini kuhusu wewe, usijali kitu chochote watachozungumza kuhusu wewe, lakini wewe kikubwa pambana, simama na Mungu wako, naamini Mungu atakusaidia kwa kila jambo. Umenielewa dadangu? Neno la mwisho kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV.
Nashukuru kwa kuwa pamoja na mimi. Nashukuru sana, umenifikisha sehemu ya mbali ambayo sikutegemea. Ndio.
Sawa. Anasema anashukuru sana Kwe pamoja na yeye anashukuru sana, amemfikisha sehemu ambayo yeye hakutegemea kufika. Endelea nami kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.